Jabir bin Abdullah bin Haram al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhuma, nimemuuliza anaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an sawmi yawm al-jum'ah. Kwa shatoka katika babu afdal as-siyam, sasa anakuja katika ghairi wa ghairi na asiyokuwa bora. Anasema nilimuuliza Jabir bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma, anaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an sawmi yawmi al-jum'ati, je, alikataza Mtume sallallahu alayhi wasallam kufunga siku ya Ijumaa? Qala na'am, akasema ndiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza watu wasifunge siku ya Ijumaa. Wazada Muslim, na akazidisha Muslim, kwani katika riwaya si kwamba akazidisha yeye maneno, akaleta ziada ya maneno, wa rabbil Kaaba, na apa kwa Mola wa al-Kaaba, wa rabbil Kaaba, na apa kwa Mola wa al-Kaaba. Akasema ziada hii ameileta Imam Muslim katika sahihi yake. Hadithi kaipokea Bukhari na Muslim. Ziada hii, ziada inasema wa rabbil Kaaba, ziada hii katika Sunan an-Nasa'i katika al-Kubra, na haiko katika Sahih Muslim. Hata al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala katika Fathul Bari akasema azaha sahibul umdati li Muslimin fawahim, ameinasibisha ziada hiyo mwenye kitabu Umdatul Ahkam, ameinasibisha ziada hiyo kwa Imam Muslim, lakini amekosea. Hiyo ziada hiyo katika Sahih Muslim, bali hii ziada wa rabbil Kaaba wa rabbi hadha albayt, ziada hii yapatikana katika Sunan an-Nasai tena al-Kubra. Lakini hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amekataza kuifunga siku ya Ijumaa, kuipwekesha siku ya Ijumaa kwa somo, kuna makatazo hayo, na jumhur ahli ilmi wengi katika wanawachuoni wanaeleza kwamba makatazo yalikuja hapo ni makatazo ya karaha, ni makuruhu kufanya hivyo, ukafunga siku ya Ijumaa tu, kwa sababu sunna zinakuwa kuna itlaq katika masala ya ibadat na qurbat zimeachiwa, ni mursala. Sasa kufunga na wakati fulani ukahusisha, inaonekana kana kwamba wahusisha wewe, kule kuhusisha kwako kama vile ni jambo ambalo limewekwa katika sheria. Ukileta kwa utaratibu huo, waambiwa umeleta bid'a. Taqyidu ma atlaqahu ash-shari'u bihaythu yuhimu anna hadha at-taqyid huwa al-matlub shar'an. Wanaeleza wanaochuoni kwamba kulifunga jambo ambalo sheria imeliachia, ukalifunga kwa wakati au kwa idadi au kwa mahali kiasi ambacho au kwa sifa inaleta dhana kana kwamba huku kufunga kwako ndiko kulikotakiwa na sheria. Kitendo hiki unachokifanya itakuwa ni bid'a katika dini. Hivi ndivyo wanavyoeleza ahlul ilm. Vitabu vyote vya ahlul ilm vinavyozungumzia masala ya bid'a wanaeleza jambo la taqyidu ma atlaqahu ash-shari'u bihaythu yuhimu anna hadha at-taqyida matlubun shar'a, kwamba hii ni nao au katika mlango miongoni mwa milango ya kupelekea katika bid'a, kama vile takhsisu lailatul jumaa bilqiyam man amru manhiyun anhu, kuhusisha usiku wa Ijumaa kwa kufanya qiyamu maalum, kusimama kuswali. Jambo hili pia limekatazwa. Kwa hivyo hivyo mchana wake kuhusisha kufunga. Lakini hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu inafafanua zaidi pia, anasema yani an Abi Huraira radhiyallahu anhu qal, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anasema, la yasumanna ahadukum yawma aljum'ati, asifunge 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 kabisa mmoja wenu siku ya Ijumaa, illa an yasuma yawman qablahu, isipokuwa akifunga siku moja kabla yake.
Au yawman ba'dahu, au siku moja baada yake. Asihusishe lakini siku ya Ijumaa peke yake akawa ndio anaifunga. Ima afunge kabla yake, afunge Alhamis kisha ndio aifunge hiyo Ijumaa, au afunge Ijumaa kisha na afunge na siku ya Jumamosi, lakini asiipwekeshe siku ya Ijumaa kwa kufunga. La yasumanna ahadukum yawma aljum'ati illa an yasuma yawman qablahu au yawman ba'dahu, ila akifunga siku moja kabla, yawman qablahu, siku moja kabla yake au siku moja baada yake. Hapa pamekuja masala, sio vibaya tukayafafanua kidogo, nayo ni yale ambayo yamepatikana katika lafdhi la hadithi, kwa sababu hadithi imekataza kufunga siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa, kwamba watu wasifunge siku ya Ijumaa kwa sababu ni siku ya Idi ya Waislamu katika wiki. Imekatazwa kufunga siku ya Idi, Eidul Adha, Eidul Fitri, hii ni kwa haramu, karaha au nahi ya tahrim. Lakini pia imekatazwa kufunga siku ya Aljumaa kwa sababu ni siku ya Idi ya Waislamu vile vile. Lakini nahi, baadhi ya wanachuoni wanasema ni nahi ya karaha, yani karaha ya tanzih na sio karaha ya tahrim. Wengi katika wanachuoni wameelekea katika msimamo huo. Suala sasa, watakiwa ufunge siku moja kabla ya Ijumaa ni Alhamisi, au ufunge siku moja pamoja na Ijumaa, ufunge siku nyingine baada yake, siku ya baada yake ni Jumamosi. Na imekuja makatazo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, inasema la tasumu yawma as-sabt illa fi mafturida alaykum, msifunge siku ya Jumamosi isipokuwa ile ambayo mmefaradhishiwa juu yenu. Kwa hiyo haitafaa kufunga siku ya Jumamosi. Haya ni masala katika asri alhadith ameyatifua Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, kwa maana bahthahu, akayazungumzia masala haya kwa kirefu katika baadhi ya vitabu vyake ikiwemo Tamamul Minna. Akaleta mkanganyiko mkubwa kwa watu, watu wakavutana kuhusiana na somo ya Jumamosi, kufunga sunna siku ya Jumamosi. Suala la kufunga faradhi hili halimo, limetolewa na nasi kwamba yafaa faradhi kama ya Ramadhani, au yule ambaye alipitwa na Ramadhani kwa sababu ya udhuru wa kisheria kama safari au maradhi, akafungua, akija akilipa, hata akifunga siku ya Jumamosi pia hakuna ubaya kwa sababu ni faradhi. Au mtu aliweka nadhiri, basi akifunga siku ya Jumamosi hapana ubaya, hapana vibaya, kwa sababu ni faradhi. Jambo jingine, inawezekana ikatokea Jumamosi ikawa saumu ya Jumamosi iliyofungwa haikukusudiwa Jumamosi, labda imetokea Ashura imeanguka siku ya Jumamosi, au Arafa imetokea siku ya Jumamosi. Hii ni sura nyingine, pana utata hapa, utata kwenye suala hili tutalielezea kidogo. Na sura nyingine ikawa mtu amekusudia tu, mimi nimeamua tu leo Jumamosi, mimi nafunga hii Jumamosi tu. Swala hili wameafikiana wanawachuoni wote juu ya kukatazwa kwake, kuipokesha siku ya Jumamosi tu, ukaamua tu uifunge tu hii Jumamosi, nimependa tu nifunge. Somo gani? Anafunga tu. Wameafikiana wanawachuoni juu ya kukatazwa kwake jambo hili, kwamba hili halifai. Sasa lile la kwanza halina neno, lishapita kwa sababu nasi imeeleza illa fi mafturidha alaykum, kwa faradhi imetolewa. Na suala hili la kupokesha Jumamosi tu ukaamua wafunga tu, hili limekatazwa. Kwa hiyo waliofikisha makatazo kwenye uharamu au waliteremsha mpaka kwenye umakuruhu, lakini limekatazwa. Suala lililopo ni kwamba je, sasa mimi sikukusudia Jumamosi, ni kwamba siku ya Arafa imetokea siku ya Jumamosi, je, nifunge Arafa au niache kwa sababu Arafa imetokea Jumamosi?
Na sisi tumekatazwa tusifunge, la tasumu yauma sabti illa fi mafturidha alaikum, msifunge siku ya Jumamosi isipokuwa ile ambayo mmefaradhishiwa juu yenu, na somo ya Arafa sio faradhi. Sasa tufunge tusifunge? Au umetokea Ashura na nyinginezo katika siamu, au siku ya Jumatatu ile katika Jumamosi, sio inawezekana? Haiwezekani. 6 Shawwal inawezekana? Inawezekana, kwa sababu ni sita, kwa sababu ni masiku ya idadi, lakini siku kwa siku haiwezekani. Kama vile haji kutokea Ramadhani. Sasa itakuwaje hija ikitokea Ramadhani? Labda tuisubiri itakapokuja, kwa sababu ni jambo lisilowezekana, kwa sababu alhajj ashhurun ma'lumat. Kwa hiyo ukitokea mgongano kama huu inakuwaje? Sheikh Al-Albani sasa yeye akaenda katika maslaki, anasema hadithi iliyokuja kwamba hadithi hii tunaisoma hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema la yasumanna ahadukum yawma aljum'ati, asifunge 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 kabisa mmoja wenu siku ya Ijumaa, illa yasuma yawman qablahu au yawman ba'da. Hadithi ni sahihi, haina shida, hakuna wasiwasi yote juu ya kusihi kwa hadithi hii. Lakini hadithi hii ni mubihun, imekuja kuhalalisha. Na ile hadithi nyingine iliyokuja aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tasumu yawma as-sabti illa fi mafturidha alaykum, hadithi ile ni hadhirun au muharrimun, imekuja kuharamisha. Na kaida ya kiusuli hapa ndipo sasa watu wakawa wamechanganyikiwa zaidi. Kaida ya kiusuli, kwa sababu ndivyo ukweli. Kaida ya kiusuli yani kanuni katika misingi ya fiqhi ni kwamba alhadhiru muqaddamun ala almubih. Linapokuja andiko lililokuja kukataza na jingine linaloruhusu, yakigongana maandiko hayo mawili, basi lile lililokatazwa litatangulizwa. Kaida iko hivyo, na wanachuoni wote wanajua hivyo na wamekubaliana juu ya nukta hiyo kwamba litakapokuja andiko linalokataza na andiko linaloruhusu na yakigongana, basi hapo tutatanguliza lile linalokataza. Kwa hiyo hapa tutachukua hili linalokataza. Linalokataza linasemaje? La tasumu yawma sabti illa fi mafturidha alaykum. Kwa hiyo ikiwa Arafa, Ashura, watu wakatatizika katika jambo hili. Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili hafidhahu Allah Ta'ala amekuja kuyazungumza masala haya kwa uzuri, kwa ufundi wa hali ya juu, na haya nitakayoeleza ni miongoni mwa yale aliyozungumza. Kaida hii ya kwamba alhadhiru muqaddamun ala almubih ni kaida musallama, ni kaida inayokubalika, ni kanuni ya msingi yenye kukubalika, lakini shekhe ameiweka mahali si pake. Kivipi? Kwa sababu katika masaliki za inapotokea taaruf, mgongano, hoja zinapokuwa zinagongana, ziko masaliki ambazo watu watakiwa wasipite hatua baada ya hatua. Moja katika masaliki hizo, ya kwanza kabisa, maandiko mawili yanapoonyesha kana kwamba yamegongana, basi hatua ya kwanza kabisa ni kuwezekana kutafuta namna ya kuyatumia yote, kufanya jamu, kwa sababu al-i'malu aula min al-ihmali, kufanyisha kazi maandiko ni bora zaidi kuliko kuyapuuza baadhi na kufanya kazi baadhi. Ikiwa inawezekana, ikiwa aljamu, kule kuyafanyia kazi maandiko yote yawezekana, basi iliyo bora tuyafanyishe kazi yote kuliko kuyafanyisha kazi mingine na mingine kuyatupa. Na hii ndio maslaki ya kwanza ambayo pia wanawachuoni wamekubaliana kwamba itakapotokea mgongano au dhana kana kwamba kuna mgongano katika maandiko, basi iliyo bora ni kufanya jamu, na kuna njia nyingi za jamu, sio njia moja, kuangalia hiki, kuangalia kile. Kwa hiyo katika moja ya hayo ambayo umeyazungumzia kwamba itafanyika jamu, kwamba basi kilichokatazwa Ni kweli haifai kuipwekesha siku ya Jumamosi, kuifunga peke yake. Kwa hiyo katazo hili la kufunga siku ya Jumamosi ni katika lile ambalo itakapokuja sura ya kuipwekesha siku ya Jumamosi, na ikija suala la kuwa imetokea Arafa au Ashura katika siku ya Jumamosi au siku Shawwal, basi itafungwa siku ile kwa kuzingatia ile Ashura au na kadhalika. Hadithi nyingi zimekuja kuonyesha kwamba Mtume swalla salama amemwambia huyu Abdullah ibn Amr ibn As, sum yawman wa aftir yawman, sikufunga siku moja, fungua siku nyingine. Bila shaka itatokea siku ya Jumamosi ndani yake. Kadhalika wanasema maslaki ya pili ni maslaki ya tarjih, sasa kuipa nguvu moja juu ya nyingine. Sasa hii ni maslaki ya pili ambayo shekhe amekwenda ameiacha ya kwanza. Angekwenda na ya kwanza mpaka ikawa sasa imeshindikana, akatupa njia za jamu imeshindikana, sasa aende ya pili. Shekhe ana hujja na maneno yake yana nguvu, na kuna watu wametamasaki na kauli hizo, hapana vibaya juu yao ikiwa wameshika na hilo. Lakini wengi katika jamaahiru ahli alilm, katika salaf, wengi katika salaf mauqifu yao ni kufanya istithna katika jambo hili, zile saumu ambazo hazikukusudiwa siku ya Jumamosi ila zimetokea tu. Wengi katika wanawachuoni, na baadhi wanawachuoni wakaitia makosa hadithi hii. Imam Malik aliposema kuhusu hadithi akasema kadhib, hii hadithi la tasumu yawma as-sabt illa fi mafturida alaykum, akasema kadhib, hadithi ni uongo. Au Imamu Abu Daud ameisahihisha hii hadithi akisema mansukh, haifanyishi kazi tena, hadithi hii imefutwa. Umefahamu? Sawabu ni kwamba sio kadhib wala sio mansukh, hadithi ni muhkam tena sahihi, lakini inafanywa jamu kwamba lililokatazwa ni kuihusisha siku ya Jumamosi tu kwa kufunga saumu ya sunna. Ama ikitokea saumu nyingine au mtu akafunga siku ya Ijumaa na Jumamosi, basi ni jaiz kwa hadithi, illa an tasuma yawman qablahu au yawman ba'dahu, ni jaiz kwa istithna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na wengine katika ahlu sunna walioona kwamba sisi tunaona kwamba aliposhika Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala ndipo penye mashiko ya sawa sawa, hakuna vibaya juu yao katika hilo, kwa sababu kinachozingatiwa ni adilla na hujja, wala si masala ya kuweka mijadala kwamba mjadala sasa itakuwaje siku ya Jumamosi tufunge tusifunge. La, Ansar Sunna walifikia kuweka mijadala katika mambo hayo, jadiliana, je, mwana ndani huko hakuna saumu sabti iko hakuna. Na baadhi ya maeneo wakawa wanachukulia kwamba yakizungumzwa masala ya saumu ya sabti kwamba haifai kufunga sunna, hao masalafi, kwamba wale salafiyun ndio agenda zao hizo na mada zao hizo. La, si hivyo. Hili ni jambo la kielimu lipo na wanachuoni wamelielezea, lakini wajihi wake uko hivi hivi. Ni kidogo tu katika maelezo haya, wa ila maelezo yako marefu zaidi ya hayo. Masala ya jamu yuko vipi na maelezo yake ni marefu, lakini kwa ufupi kwamba Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala ameikubali hadithi ya illa an tasuma yawman qablahu au yawman ba'dahu, lakini akasema hadithi hii ni mubih, na sisi tuna hadithi nyingine ambayo ni hadhir au muharrim, kwa tutaitanguliza ile juu ya hili. Akafanya tarjihi, na tarjihi ni maslaki ya